Na mtazamaji, kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba huenda yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, namzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, akakosa kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027. Mbona nasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii. Kulingana na taarifa za kuaminika kutoka kwa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, ambaye ameweka kwa wazi kwamba yeye hataweza kustaafu kutoka kwenye masuala ya siasa. Hii ni ishara kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Raila Amolo Odinga akaweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027. Na sasa Kalonzo atakuwa wapi? Ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa walikuwa wanasema kwamba sasa imefika ama umefika wakati wa Kalonzo kuweza kupigwa support na yule ambaye ni Raila Amolo Odinga kuweza kuwania kiti cha urais. Lakini sasa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa Raila Amolo Odinga ameona ni kama akijaribu tena mwaka 2027 huenda akabahatika na kumrudisha Rais William Ruto nyumbani, na hili linaashiria kwamba huenda Kalonzo Musyoka akakosa kuwania tena kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Sasa Kalonzo anafaa kuweza kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja ili aweze kuwania kiti cha urais akiwa peke yake, ama unaona Raila Amolo Odinga ataweza kukubali kumpiga support Kalonzo Musyoka? Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto za kisiasa papa hapa ndani ya Bambika Media 254.